Karibu. We bwana, pita bwana we.
Na habari yako?
Salamu. Karibu.
Asante sana.
Dada, kumletea mgeni maji.
Bila kupoteza muda mzee wangu, mimi katika pitapita zangu bwana, nimesikia hapa kuna mwali.
Una wali?
Mwali yani kigoli, binti yani, binti.
Kuna watu wa mzee.
Hamna mzee wangu, unajua panapokuwa na mali inayong'aa lazima kutakuwa na kuvutia kwa watu wengi sana. So to cut story short, mimi nimekuja hapa kwa lengo la kutaka kuoa binti yako.
Yeah. We tangu lini wanaume weupe wakawa wanao?
Tunaoa mzee.
Sasa unayetaka kumuoa ni mweupe na wewe ni mweupe. Sasa si mtakuwa mnagombania vipodozi ndani?
Hamna bana mzee wangu, hamna, haiwezekani kawaida.
Unataka kumuoa binti yangu. Hayo unafanya kazi gani?
Mzee wangu, kifupi mimi nina kazi nyingi sana, ila moja ya kazi zangu mimi ni mfanyabiashara wa madini.
We, unasema kweli?
Hakika mzee wangu, na kukuonesha kwamba niko serious katika hili swala. Ukiniruhusu kumwoa binti yako, basi nitakupatia madini kadhaa ambayo nimekuja nayo kama zawadi.
We, yako wapi?
Yapo humu mzee wangu.
Hapana. Wewe sio binadamu wa kawaida, inaonekana ni malaika ameshuka kutoka mbinguni.
God have mercy upon
Hapana mzee wangu, haupasi kufanya hivyo. Hayo ni matunda ya kuzaa binti mzuri. Unatakiwa ufaidi mzee wangu, ndo wakati wako.
Waweza sana sema. Baraka zinanimiminikia sana mimi. Wewe Aisha. Hebu kwanza leta juisi, umemletea maji ya nini? Baba, wewe sio maji baba.
Na
Naleta leta maji tu hapa, kwani unaona na kiu? Baba, wewe endelea kuchanga kuna kuja. Vipi kwangu? Mtokeni huko. Niaje mfuko hivi kweli basi.
Baba, kwani kuna nini?
Twende nikamsalimie shemeji yenu.
Shemeji yetu.
Mwenye dada kuzi shemeji. Tena. Wewe baba wewe. Oh.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa baba, hawa ndo makaka zake sasa na mkeo mtarajiwa. Hapa kuna utimbi na utimbi leo.
Nafurahi kuwafahamu.
Na nyie vipwemu. Sasa huyu ndo mume mtarajiwa wa dada yenu.
Baba bwana, mimi nilijua sijui napitia jambo gani sijui. Sasa mambo simjamaliza ni wenyewe.
Ndo hapo sasa.
Wapuzi ni. Hamna adabu. Nimewaita hapa mje msalimie.
Inakuwaje? Kama kawa.
Safi kama kawa.
Sasa mnamsalimia hivyo mshemeji yenu?
Sababu ulitaka tumsalimiaje?
Labda nataka tumpige magoti.
Mnatakiwa kumsalimia kwa heshima. Kumbukeni huyu anaenda kuwa mume wa dada yenu. Na sio mume tu, bali ana nyadhifa zake. Hapo mnapomuona hapo, yeye ni mfanyabiashara madini mkubwa sana.
Na sio madini tu mzee wangu. Kumbuka awali nilikwambia kwamba najihusisha na vitu vingi vingi sana.
Vingine ni nini baba?
Mimi ni afisa usafirishaji pale manispaa ya Ubungo, lakini pia ni technicians wa mazingira ya mradi wa vyoo mashuleni. Na vile vile mimi ni social media review specialist.
Kama shemeji. Kama kawa.
Safi kama kawa. Safi.
Sina la kusema babangu, binti yangu umeshampata. Ila nilikuwa nakuomba tu washike mkono hawa shemeji zako, maana tangu wamalize shule hawana kazi yoyote, wanapuyanga tu huko mtaani.
Basi. Hilo limeisha mzee wangu. Kikubwa ninachoweza kuahidi ni kwamba nitawashika mkono vijana kwa sababu nina connection ya kutosha.
Shemeji, tunashukuru sana.
Sasa ukisikia shemeji, shemeji ndio huyu.
Kwanza tatani yuko wapi?
Nice kalala ndani.
Kamwita.
Dada. Dada.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Habari.
Salama.
Sasa mwanangu, bila kupoteza muda, kijana bwana amekuja kutangaza nia ya kutaka kukuoa.
Lakini baba, mimi na
Wewe bana, mbona unapenda kujamlia mlia mambo wewe bana?
Sasa kama na mtu wangu nisiseme, mimi sitaki kuolewa na huyu.
Wewe. Tunapoelekea tutakupiga.
Are you playing?
Aka kuna mtu akanakuoga kama kana utinjua ubongo hivi.
Jamani, kuna baadhi ya mambo huwa hayafusiwi. Kama amekataa kuolewa na mimi basi nafikiri sio riziki, hakuna shida.
Shemeji. Wacha kwanza tukaongee na dada private mara moja, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Sawa.
Una matatizo gani?
Nina matatizo gani kivipi baba? Yaani nyie mnalazimisha mimi kuolewa na mtu ambaye simtaki, mimi sitaki bwana.
Huyo mtu wako anafanya kazi gani?
Anauza chips.
Hii, mwaneni huyu.
Nini sasa?
Dada unazingua, achana na huyo muuza chips. Olewa na huyu jamaa. Cha kwanza ana pesa. Cha pili ametuahidi connection ya kazi kama tukiwa mashemeji.
Hata mimi mwenyewe kaniahidi madini.
Dada, imagine ni mfanyabiashara wa madini dada.
Lakini sasa
hakuna tarakini.
God have mercy upon us.
Huyo mtu wako mwenyewe muuza chips, hakuna mahali mtafika.
Dada, kubali basi na sisi kaka zako basi tutoboe haya maisha jamani.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Sasa je? Tola kwa mayo utolo wene utikemeletwa tola kaze ku utolo wene utikemeletwa. Yeah.
Babangu, sisi tumezungumza na binti yangu, amekubali kuolewa na wewe.
Mimi nashukuru sana jamani kwa kunipambania.
Usijali shemu, ila na sisi tunaomba tupambanie sana kwenye swala hilo la ajira.
Shemeji, kuhusu swala la usafirishaji, mimi ukinifanyia connection nitashukuru sana kwa sababu nimemaliza chuo tu pale NIT pale.
Hilo usijali bwana Shemi. Kikubwa tu kwanza uwe na leseni. Alafu pia uwe mweu barabarani. Kwa maana kwamba uweze kuovertake magari na huo unaweza kung'oa side mirror za watu na kukimbia, pia uweze kuwachenga matrafiki. Ukifanikisha hayo basi ni rahisi tu, mimi nakupeleka kwa bosi, anakupa mkataba wa chombo cha usafirishaji.
Samahani, sijakuelewa vizuri. Ulisema wewe ni afisa usafirishaji wa manispaa ya Ubungo?
Ya, nilimaanisha kwamba mimi ni bodaboda na kijiwe changu kipo pale nje ya jengo la manispaa ya Ubungo.
Haya bwana. Na ulisema technicians wa
Aha, technicians wa mazingira ya mradi wa vyoo mashuleni. Yaani kiufupi mimi ni mzibua vyoo hususan kwenye mashule ya msingi.
We, na vyoo vinavyonuka.
Acha tu baba, yani pia.
Ndo kazi mzee. Kwa hiyo vikiwa vimejaa na niita mimi nazibua.
Na vipi kuhusu social media?
Aha, social media review specialist. Yaani ni professional sana masuala ya kureview review na kuperuzi peruzi video mtandaoni na kuacha comment. Yaani wale watu ambao wana comment pale 10 ya 10 au like ni like, mimi ndo zangu zile. Na mara nyingi hususan nafanya hivyo nikiwa nimekaa kijiweni na hakuna abiria, basi naingia zangu tu labda TikTok na peruzi peruzi na peruzi peruzi, na unajua kuna vitu vya kufurahisha. So niko specialist sana kwenye mambo hayo.
Kuna kwenda tutampiga.
Kijana wangu, sasa kuja sisi tukajadili namna nzuri ya wewe kutoa mahari. Tunakuvutia.
Dimoso. Dimoso, nimepata mke. Nimepata mke mweupe. Yaani kuna familia zina roho safi, nimekuja hapa amenipokea vizuri. Kaka, baba na mke mwenyewe amenikubali. Yaani nasema hivi, ile michango ambayo tulikuwa tunasuasua kuichanga ichangeni. Nani? Huyo usimwambie bwana suti yake nitamletea na yeye anaongeongea nini? Kwani ndo wa kwanza kumwazima suti? Mwambie nitamletea bwana, ache maneno maneno yake. Kikubwa nyie andaeni tu hapo mambo ya michango. Very soon tunaoa hapo. Sio kinyonge. Wewe mtaita na bodaboda wa Mgundini kule pia waje washerekee. Yaani usiku ni fujo tu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Ça dit.
Wewe umekuja kututania hapa, si ndio?
Hapana. Jamani, basi mimi nilikuwa na lengo zuri tu la kutaka kumuoa, ila kama imeshindikana basi naomba niende tu.
Wewe.
Mnatuletea uongo hapa bwana. Mnajifanya unauza madini sasa. Yapo wapi?
Mimi sijadanganya, ni kweli nauza madini.
Ni madini gani hayo unayozungumzia?
Madini ya sodium na chloride.
Tomani, hebu acha bana kutumia kizunguzungu chako hicho ndo kinachokuvuruka hapo. Soda makolona tomani.
Yaani namaanisha kwamba mimi huwaga nauza chumvi pale sometime wateja wakipungua, huwaga nakaa nauza chumvi na nimekuletea baba hii hapa kama zawadi kama nilivyokuambia mara ya kwanza.
Yeah. Hii issue ishakuwa deep. Brother, hapo vipi?
Hapo sawa.